Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuanza awamu yake ya pili ya uongozi leo jijini Dodoma katika hafla iliyoongozwa chini ya ulinzi mkali kufuatia uchaguzi uliogubikwa na maandamano yenye vurugu na ambao umekataliwa na upinzani wakidai haukuwa halali.
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sherehe za kuapishwa kwa Rais Samia zimefanyika katika viwanja vya maonyesho ya kijeshi mjini Dodoma badala ya uwanja wa michezo kama ilivyokuwa desturi miaka ya nyuma. Hafla hiyo haikuhusisha wananchi moja kwa moja, lakini imerushwa moja kwa moja kupitia televisheni ya kitaifa TBC.
Kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais Samia alitangazwa mshindi wa uchaguzi huo Jumamosi baada ya kupata asilimia 98 ya kura. Wapinzani wake wakuu walikabiliwa na changamoto kubwa, huku baadhi wakikamatwa na kuzuiwa kugombea.
Ndugu wa Tanzania, mkusanyiko wetu leo hapa sio kwa ajili ya kuwazawadia walioshinda kwenye uchaguzi, la hasha, bali ni matakwa ya kikatiba ya kukabidhiwa dhamana ya kuwa mtumishi mkuu wa taifa katika kuleta maendeleo endelevu kwa maana ya uimara wa kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia na kijamii.
Miongoni mwa viongozi mashuhuri waliotuma jumbe za pongezi kwa Rais Suluhu, Rais wa Kenya Daktari William Ruto, wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye pamoja na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf. Wachunguzi wa kimataifa wameelezea wasiwasi kuhusu uwazi na mchakato wa uchaguzi huo na matukio ya vurugu yaliyofuata, ambapo taarifa zinaonyesha mamia ya watu wamepoteza maisha. Hata hivyo, mamlaka zimejaribu kupunguza uzito wa taarifa hizo, huku upatikanaji wa habari ukiwa mgumu kutokana na kuzimwa kwa huduma za mitandao ya kijamii tangu siku ya uchaguzi. Rais Samia aliapa mbele ya viongozi mbalimbali na wageni mashuhuri wakiwemo marais wa Somalia, Zambia, Msumbiji na Burundi. TBC iliripoti kuwa wananchi hawatahudhuria hafla hiyo moja kwa moja. Katika hotuba yake, Rais Samia alisisitiza kuwa uchaguzi huo ulikuwa huru na wa kidemokrasia, huku akiwaita waandamanaji wasio na uzalendo.
Maandamano, vurugu, uvunjifu wa amani husababisha maumivu na havileti manufaa wala faida kwa yoyote yule. Ni wasihi wa Tanzania tuchague hekima badala ya ghadhabu.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.